J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki na moja burudani na michezo. Hapa nilipo ni uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, siku ya Jumatano. Kuanzia saa 11 pale itapigwa mbungi ya watani wa jadi, Simba akiwa ugenini kukaribishwa na Young Africans. Na leo ndio siku yenyewe. Licha ya kwamba purukushani zipo nyingi kweli kweli, lakini uhakika wa dabi wanasema dabi inapigwa hata kama Simba siku ya jana hawajaenda kwenye press. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni siku nyingine nzuri ya kwenda kushuhudia burudani ya kisoka nchini Tanzania na mengineyo ambayo pia tumeweza kuzungumza.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kawa.
Mama mengine vipi? Na kuona uwanjani dabi ina maana ipo?
Dabi hata kama haipo, mimi lazima nije kuja kuhakikisha sisi si ndio wenyewe wafanya usafi, wakaguzi. Sasa nimekuja mapema sana kuja kukagua mazingira. Nimefika hapa naona kwamba wana Simba pia wanaonekana wanakuja, lakini nyuma mwiko wanaonekana wako wengi, lakini naamini hao baadaye wataondoka, watatuacha sisi. Simba Sports tulikuwa tunatamba kwenye viunga hivi.
Kwa nini waache nyewe mtambe?
Hatuna uhakika. Yaani ukiona tunacheza fainali kombe uwanjani, nyuma mwiko hawezi kuchomoka.
Kwa hiyo timu ipo inakuja.
Timu isipokuja Simba bingwa, timu ikija tunawashenyeta Simba bingwa.
Kivipi sasa kaka?
Yaani kivyovyote vile Simba isipokuja maana wana kitu ambayo wanakifanya ndani, hicho kitaenda kutupa sisi ubingwa. Lakini pia timu ikija Simba inaenda kumshenyeta nyuma mwiko, Simba bingwa.
Hata masiala wana mnani.
Mimi ndo nakwambia tunza maneno yangu. Kama timu itakanyaga hapa Lupaso, sawa, kuja kukamilisha huu mchezo, Simba bingwa. Tunza maneno yangu. Amini usiamini, ukweli ndio huo. Tulicheza dabi ya mwisho wao na sisi kombe uwanjani Kigoma, ile Tanganyika. Mdaula alisema wao wana watu. Tukawashenyeta chuma moja kule Tadeo Lwanga. Kwa mara nyingine sasa imejirudia 21 hii 25 tunakutana Lupaso. Tunajua kwamba tarehe 25 mwezi wa 5 tulicheza dabi, tulicheza mechi ya klabu bingwa barani Afrika sisi na dhidi ya ndugu zetu Constantine kutoka Berkane kutoka Morocco. Wamechukua kombe kibishi pale baada ya kumaliza kwa sare, baada ya kushinda wao magoli mawili kwao wakachukua kombe. Lakini msimu huu tunacheza fainali nyingine ya NBC Premier League Benjamin Mkapa, hii ni tarehe 25 kama ile. Sawa, kasoro mwezi tu tunakutana nao hapa. Nyuma mwiko hawezi kutoboa.
Wanasema nyie mnaiogopa tarehe.
Kakuongopea nani? Tunaogopa tarehe mara ngapi? Sisi tushai kucheza hapa Jumatano tukawashenyeta kwenye ligi hawakuja.
Sababu ni siku ya Jumatano tarehe 25 2025.
Jumatano sisi tulikuja hapa. Tushai kuwagonga dabi Jumatano, wakasema wao wako kazini, wamekuja wachache hapa. Wakapigwa hapa.
Ndio.
Sawa? Sasa hii sio kuchukua pointi. Sisi tunataka ubingwa.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Hii sio pointi, sisi tunataka ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunza maneno yangu. Simba aje uwanjani leo bingwa. Simba asipokuja uwanjani, Simba bingwa. Wao walipiga simu moja na sisi tutapiga simu moja kwenda makao makuu ya mpira duniani.
Ili iweje sasa?
Kombe wao watapiga nalo picha tu. Yaani Simba isipokuja watawachia wapige nalo picha. Watapeleka kwenye mabao kwenye carbon dioxide. Baada ya hapo inapigwa simu moja kwenye mpira wake duniani. Wenyewe wanalitoa Jangwani pale wanapeleka Msimbazi.
Mashabiki wa Yanga wanakusikia.
Wananisikia vizuri tu. Kwa hiyo wakae wakijua Simba aje uwanjani tutashenyeta bingwa. Asipokuja uwanjani pia Simba bingwa. Hatuwezi kuacha kombe, yani tumeshapanda, tumepalilia, mimea saizi imekubali, bado kuvuna eti natokea muuni ili shamba langu. Muda wote ulikuwa wapi? Subiri tuvune kwanza. Baadaye tutaliachia hilo shamba, utapanda vya kwako. Sio hivi vune wewe. Hatuwezi kukubali tukaacha mavuno. Kwa hiyo kaa ukijua msimu huu Simba ni bingwa wa NBC Premier League.
Kwa hiyo unawasisitiza mashabiki wa Simba waje uwanjani.
Waje uwanjani waliokuwepo karibu. Timu yetu isipokuja tutaondoka, tunajua tayari ni mabingwa. Timu yetu ikija tuna uhakika tunaingia uwanjani kwenda kusherehekea ubingwa tukiwa wote uwanjani na wachezaji wetu.
Nandi
Tunza maneno yangu. Kwa hiyo mpaka leo toka tarehe ibadilishwe sisi tuliandamana. Kutoka 15 mpaka 25, sisi siku 10 hizo. Sawa? Tuliandamana wapi? Na sababu hakuna. Lakini wao walikuwa wanaandamana wakati wameweka wenyewe mabounce hapa kuzuia mageti, lakini wameandamana. Sio maana tumeandamana. Sisi tunajibu kwa vitendo. Kwa hiyo tulia, tunza maneno yangu. Mimi nipo hapa mapema kuja kukagua. Sijai kuja mapema hapa, lakini nimekuja mapema, nimekuja kufanya ukaguzi. Tunza maneno yangu, Simba bingwa wa NBC Premier League msimu huu 24 25.
wakileta timu, nasikia mnaleta timu B.
Hayo maneno hayapo. Yaani bora usilete kabisa, unaleta timu mbili, lengo lako nini? Ili uzalilike. Simba unaleta kikosi kile kile, ukiona kinakuja, ukiona hawajaja maana yake wanatulia tu, wana relax. Lakini ukiona wanakuja wanaleta kikosi chenyewe original. Hawezi kuleta timu B hapa. Hapa ni show show tu.
Panzu yupo, wakana Aua.
Bwana wewe, huku kuna Budo, huku kuna Budo, huku kuna Mpanzu, sawa? Huku kuna Kibu Dennis, sawa? Alafu wao wanasema eti kuna Kopla basi Baka, kuna Jobu, eti kuna yule nani yule Boka, kuna beki wa kumzuia Simba, eti kuna yule Mwenda. Mwenda beki gani kumzuia Simba sipenye ba? Wale Waarabu wenyewe tulikuwa tunachekesha tunaingia. Wale mabingwa wa Morocco. Hawa. Sasa hujui kama Joshua Mutale ndo maana za mechi wa finali ya shirikisho.
Najua.
Sasa Watu wako 10 uwanjani, lakini mtu kaenda kuchukua man of the match. Sasa watatuambia nini nyuma mwiko? Leo mapema tu watatuachia uwanja huu. Yaani yule mwamuzi kila baada ya dakika 5 anafunika. Kila baada ya dakika 5 anafunika. Kwa hiyo nakuamini na kuahidi Simba msimu huu ni bingwa wa NBC Premier League. Tunza maneno yangu. Sawa? Hao waache wajazane hapa, wanywe supu, kesho tena vile vile kama Simba haijaja wakajazane kwenye bwawa wakanywe supu, lakini wakajua Simba bingwa.
Ndio.
Yeah.
Kwa Simba bingwa msimu huu.
Simba bingwa 24 25 Simba bingwa, tunza maneno yangu. Wewe utanitafuta.
Mimi nitakutafuta.
Kwa sababu unajua wewe wapi kwa kunipata. Simba nini?
Bingwa.
Simba bingwa. Hatuwezi kulima alafu mavuno yashakubali tumwachie muuni kaja anatangaza ile eneo lake. Wauni hatuwezi kufanya msimu huu. Wao waje hapa wajazane, lakini Simba ikija uwanjani mapema atatuachia uwanja, sisi tunasherehekea.
Kwani wewe uogopi?
Mimi siogopi wewe. Mimi natamba saa hizi. Wewe unaogopa nini? Namuogopa nani kwa mfano? Mimi natamba, namuogopa nani?
Una wa kumuogopa?
Mimi ni professional player. Ndio maana umeona mapema niko na mpira wangu. Mashabiki wenyewe tunapiga football, wachezaji wetu wanapiga football, viongozi wetu pia wanaopiga mwingi huko ndani. Wanapost tu kwenye kurasa zao. Hawaongei kwa maneno. Wao wanaongea kwa maandishi. Huo ndio maana halisi kuwa na viongozi bora.
Nikushukuru sana Mnandi.
Asante, tukutane baada ya tukio kujulikana kuanzia saa 10 tutajua kwamba Simba wamefika au hawajafika. Tukutane baada ya muda wote, utanijulisha.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Bwana shabiki wa timu ya Simba Sports Club. Namna ambavyo anazungumza anajiamini sana. Amesema timu ikija bingwa, wasipokuja bingwa. Si mmoja tu itapigwa ili Simba aweze kuwa bingwa. Yeye imani yake timu yake inakuwa bingwa. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Endelea kuwa karibu na sisi na upate taarifa zile zote ambazo zinaendelea katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Nikukumbushe tu kwamba subscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Bye bye. Lakini nikukumbushe tu kwamba katika mambo haya ambayo yameendelea, kumbuka dabi ya kwanza iliahirishwa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 3, lakini pia dabi nyingine iliahirishwa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 6, na sasa ni tarehe 25 ya mwezi wa 6. Tusubiri tu kuona nini ambacho kinaweza kutokea katika mchezo wa siku hii ya leo. Kumbuka siku ya leo Yanga yeye anahitaji kupata alama tatu muhimu ama moja muhimu ili aweze kuchukua ubingwa wa mara ya 4 mfululizo. Lakini Simba anahitaji kupata alama tatu pekee ili aweze kuchukua ubingwa. Je, ni kipi kitawezekana na ni kipi ambacho kitaweza kutokea? Na hivi ndivyo hali ilivyo sasa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ulinzi umekamilika na mashabiki wanaendelea kuingia uwanjani na wengine wapo nje wakisubiri muda ufike ili waweze kuingia uwanjani. Hivyo basi na imani kwamba kila mmoja anasubiri kuona hatima ya dabi ya Kariakoo. Dabi inapigwa ama dabi haipigwi. Lakini pia mashabiki wa Simba nadhani mnawaona ambao wamevaa jezi za Simba wakiwa na imani kwamba leo kuna mechi inapigwa, licha ya kwamba uongozi wa Simba hawajatoa taarifa yoyote kwamba mechi haipo ama ipo. Na kumbuka kwamba wakiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sports, wao wameandika kuwashukuru mashabiki kwa sapoti yao ndani ya msimu wa 2024 2025. Pengine baadhi ya mashabiki hawaamini kuona kwamba pengine Simba hataleta timu, pengine ni surprise ama nasema mind game ambayo pengine Simba wanaifanya. Hivi basi ni imani kwamba kila mmoja anaamini kwa kile ambacho anakiamini. Kuna mmoja anaamini dabi ipo na kuna mwingine anaamini dabi haipo. Kubwa zaidi ni kusubiri muda ufike ili Simba sasa aweze kutia timu uwanjani. Lakini pia hata siku ya jana Simba nao hawakuleta timu uwanjani, ikumbukwe hivyo, hawakuleta timu uwanjani sababu kila mmoja alikuwa na mambo yake, kila mmoja alikuwa na shughuli zake zingine. Lakini pia kama unavyoona uwanja umejaa watu nje na ndani pia watu wakiendelea kuingia, na hii inaashiria kwamba watu wapo serious na dabi. Lakini tu sio kijani na njano ambayo imetawala hapa, kwa mbali pia zinaonekana jezi za Simba Sports ambazo wanaonekana pia mashabiki wa timu ya Simba ambao wamekuja kusapoti timu zao. Kwa hiyo bila shaka kwa hali hiyo kwamba Simba nao wanaamini kwamba leo dabi inapigwa, licha ya kwamba unajua mwenyeji wa mchezo ni Yanga, yeye ndiye mwenye jukumu la kufanya promo na jukumu la kuhamasisha mashabiki waujaze uwanja wa Mkapa. Lakini pia ikumbukwe tu kwamba Simba wao hawajatoa taarifa yoyote kwamba haitakiwi mechi isipigwe ama inapigwa. Hawajatoa taarifa pia mashabiki wasiende uwanjani ama waende. Hiyo ni jukumu la Young Africans. Kwa hiyo mimi na imani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hatima yake ni saa 11. Simba akija watu tutajua Simba amekuja. Simba asipofika watu tutajua kwamba Simba Hajafika. Na ukumbuke tu kwamba ligi tayari mechi zote 30 na 30 zimeshapigwa, kasoro Simba na Yanga ndio ambao wamecheza mechi 29. Kwa hiyo mimi na imani kwamba katika mchezo huu wa leo ndio ambao unakwenda kukamilisha katika mechi zile 39. Lakini pia namuona Mnandi kwa mbali. Mnandi, vipi? Uko poa ndugu yangu?
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.